Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ni mwendelezo wa kesi inayomhusu mke wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa madini mkoani Arusha, marehemu Erasto Msuya, Miriam Mrita, pamoja na mfanyabiashara Revocatus Myella, ambapo maelezo ya onyo yamesomwa mahakamani na shahidi. Mbali na Miriam, mshtakiwa mwingine ni huyo Revocatus Myella, ambapo katika kesi hiyo namba 103 ya mwaka 2018 inayosikilizwa mbele ya Jaji Edwin Kakolaki, inadaiwa kwamba Miriam amehusika katika mauaji ya wifi yake Aneth aliyeuawa Mei 25 ya mwaka 2016 kwa kuchinjwa shingoni nyumbani kwake Kibada, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Miriam amekiri kuhusika na mauaji hayo kupitia maelezo yake ya onyo ambayo yamesomwa mahakamani hapo na shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka WP Sergeant Mwajuma aliyemhoji mshtakiwa huyo na kuandika maelezo yake wakati alipotiwa mbaroni. Baada ya shahidi huyo kusoma maelezo hayo, yamepokelewa mahakamani ambapo inakuwa ni kielelezo cha ushahidi wa upande wa mashtaka. Katika maelezo hayo, Miriam anaeleza kwamba aliamua kumuua wifi yake kwa sababu alikuwa anamfuata katika swala la usimamizi wa mirathi ya mumewe marehemu bilionea Msuya, na kwamba katika kutekeleza mauaji hayo alimkodi mtu aliyemlipa kiasi cha shilingi milioni 20. Kwa mujibu wa maelezo hayo, mshtakiwa huyo aliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu mumewe bilionea Msuya, ambaye aliacha wosia kuwa asilimia 40 ya fedha hizo ambazo ameziacha benki wapewe wazazi na dada zake, na asilimia 60 iliyobaki apewe mke wake na watoto. Pia marehemu bilionea Msuya alieleza katika wosia huo ya kwamba mali nyingine zikiwemo magari, migodi na hoteli zinapaswa kugawanywa kwa utaratibu wa mirathi. Ni kutokea katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ambapo maelezo ya onyo ya mshtakiwa Miriam Mrita yameweza kusomwa mahakamani. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Cartoons TZA.